Leo tena nimepangiwa ahamiyatu as-salati fil Islam, ni umuhimu wa sala katika Uislamu. Mtanisameh kwa sauti yangu kwa sababu nahisi siku hadi siku kidogo inapungua kasi fulani. Sanaishu maa salah. Fama hiya salatu lughatan wa istilahan? Sala manake nini ndugu yangu? Wanawachuoni wa lugha wanasemaje juu ya neno la as-sala kilugha, na wanawachuoni wa sharia na wao wanasemaje juu ya sala kisheria? Watu wa lugha wanatuambia as-salatu lughatan hiya ad-du'a. Sala maana yake kilugha ni dua, kama ambavyo Allah alivyothibitisha katika suratu Tauba pale alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum. Wasalli alayhim haina maana na uwasalie, ina maana waombee dua umma wako. Hakika ya sala yako huleta utulivu juu yao. Kwa hiyo sala kilugha ni dua. Unaweza kumwambia mtu salli alayya, haina maana kwamba niswalie, ina maana kwamba niombee dua. Ama kisheria, watu wa sharia na wao wanatuambia ni aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri mukhtatamatun bitaslim, ni kauli na vitendo ambavyo hufunguliwa, sala huingiwa ndani yake kwa takbira, huanza kwa takbira na humalizika kwa taslima. As-salatu ayuha shabu ruknun min arkani lislam. Sala ndugu yangu ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Bal hiya arruknu thani ba'da ash-shahadatayn, bali sala imeshika nafasi ya pili baada ya shahada, imekuwa ni nguzo ya pili katika Uislamu. Imekuja hadithi ambayo ulama hadithi wanaitia dosari, lakini wanakubali ya kuwa maana yake ni sahihi kabisa, inayosema as-salatu imaduddin, sala jamani ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, yoyote mwenye kuisimamisha huyo ndio aliyesimamisha dini yake. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, na yoyote mwenye kuiacha hakika huyo ndiye aliyebomoa dini. As-salah hiya alwasiya al-akhira linabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa wasia za mwisho kabisa za Mtume Muhammad ametoa wasia kwa umma wake akasema, as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum. Alipokuwa yupo katika sakaratul maut amesema mengi, miongoni mwa yale aliyoyasisitiza akasema, jamani sala, sala, jamani sala. As-sala ndugu Muislam ndiyo nguzo pekee na ibada pekee na amri pekee katika Uislamu ambayo Allah alipotaka kutufikishia hakuipitisha kwa Jibril alayhi salam. Amri zote zilikuwa zinakuja kwa njia ya wahi, anaileta Jibril. Zaka ilipofaradhishwa, Jibril aliileta aya inayosema watu watoe zaka.
Siyam ilipofaradhishwa, Jibril amekuja na aya inayosema watu wafunge. Ama sala, Allah alipotaka sasa kutufaradhishia sisi kusali sala, ilibidi amchukue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa ni ofa ya kimataifa. Hakuna mwanadamu mjanja ulimwenguni tokea ulimwengu umeumbwa mpaka utakapoondoka ambaye anaweza kupasua anga ambazo amepasua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kadhia ya Isra na Mi'raj, wanawachuoni wameleta kauli, wako wanaosema sababu ya kupelekwa Mi'raj, Allah alifanya vile kwa ajili ya kumpooza, kwa sababu ndani ya mwaka ule alipata kipigo kikubwa, kafiwa na mke wake kipenzi chake aliyekuwa akimtuliza katika kila mashakil, Khadija. Amefariki ami yake Abu Talib, japokuwa alikuwa kafir, lakini alikuwa akimuunga mkono. Wameondoka ndani ya mwaka mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akahuzunika mpaka mwaka ule akauita Amul Huzn, mwaka wa huzuni. Ndipo akasema baadhi ya watu wa sira, Allah amemchukua kwenda kumpooza kwa pigo aliyoipata ile. Lakini kauli sahihi, Allah amemchukua rasmi kwa ajili ya kumkabidhi sala tano. Ndugu zangu, haikuwa msafara wa kawaida kutoka Baitul Maqdis, kutoka Baitullah al-Haram Makka kwenda Baitul Maqdis Palestine. Ilitakiwa aende kwa nini? Aende mwezi mzima kwa mnyama, awe farasi, punda au ngamia. Lakini Allah alimletea chombo cha kimataifa, ndege ya manabii al-Buraq. Wasumia al-Buraqu bil-Buraqi li'annahu yafirru wa yatiru kalbarq. Kaitwa Buraq kwa sababu kasi yake ya kwenda ni zaidi hata ya umeme na radi. Kutoka pale Baitul Maqdis kwenda mbingu ya saba, msafara ambao kikawaida inatakiwa mtu atembee miaka 3500. Yeye ametufundisha katika hadithi, kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine, umbali uliopo baina mbingu na mbingu ni mwendo wa miaka 500. Mbingu ziko saba, 500 mara saba, 3500. Alikwenda ndani ya usiku mmoja na akarudi. Alienda kukabidhiwa sala, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo ni zito, si jambo la kawaida hata kidogo. Alipokabidhiwa, amekabidhiwa ikiwa 50 sala, zikiwa sala 50. Hakuwa na budi ya kupinga amri ya Allah, amezipokea. Mnafahamu ni nani aliyetufanyia ihsani umma wa Muhammad katika mitume na manabii, ambaye alipogundua tumepewa sala 50 akasema umma wako wataangamia na kwenda motoni wote, sala 50 hawatoiweza, rudi kwa Mola wako ukamwombe takhfif. Tunamfahamu nabii gani alikuwa? Musa alayhi salam. Hatutakiwi kusahau ihsani ya Musa aliyotufanyia sisi Waislamu, umma wa Muhammad. Akapanda tena kwenda kuomba takhfif, anapunguziwa 10. Musa anasema 40 bado nyingi, mpaka Allah akamwambia khamsun fil amali wa khamsuna fil ajri, zimepunguzwa kufika sala 5, lakini kimalipo mtalipwa sawa na mmesali sala 50. As-salah allati kana idha hazabahu amru nabiyuna kana yaqumu liyusalli. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapopatwa na dhiki ya nafsi, anapopatwa na tafash, anapokosa raha kwenye mwili wake, kwenye nafsi yake, alikuwa hawashi fegi akawa anavuta, akawa hatazami Van Damme anavyopigana, alikuwa hawashi mziki akasikiliza akatuliza dhiki zake, au alikuwa hanywi pombe, alikuwa anasimama kusali. Walidhalika fi alhadithi sahihi wa huwa yaqul Wajuilat qurratu aini fi salah, burudisho langu kubwa mimi, burudani kubwa ambayo Allah amenijalia mimi ni sala. Nikiingia ndani ya sala sina raha kubwa kama sala. Inapofika wakati wake, alikuwa anapenda kumwambia Bilal alayhi salam wa radhiyallahu anhu, arihna biha ya Bilal, simama Bilal, uqimu sala, tuburudishe kwa sala. Sala ndugu yangu Muislam ni imani tosha, ni kipimo cha imani, kama ambavyo Mtume ametufundisha katika hadithi, idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masjida fashhadu lahu bil iman, mkimwona mtu anaingia msikitini mara kwa mara, bimaana anakwenda kusali, kuweni mashahidi kuwa ni mu'min. Sala ndugu yangu Muislam hiya ummul ibadat, ndiyo mama ya ibada zote, ndiyo ibada kuu katika Uislamu. Sala haina udhuri hata kidogo, na ndiyo maana tukaambiwa hata tukikosa maji tutayammam. Tunafahamu namna ya kutayammam. Viungo vya kutayammam viko vingapi ndugu yangu Muislamu? Viwili, ni uso na baadhi ya ulama wakasema viganja tu, wala sio mikono yote, lakini ili muhimu ni viungo viwili. Unapiga mkono wako kwenye mchanga ambao una vumbi, unakuja unapakaza usoni, unapiga tena mara ya pili, unakuja unapakaza kwenye mikono, ushakuwa na udhu, wewe nenda kasali. Hakuna uchochoro wa kuikwepa sala. Hata kama unaumwa unaambiwa swali kwa kukaa, umeshindwa swali kwa kulala. Kwa ishara utasamehewa sehemu moja tu ikiwa akili itakuruka. Hata kama huna uwezo wa kuchukua udhu, ndugu zako watakuwa masuluna yauma alqiyama ikiwa hawajakukumbusha kuswali ukiwa juu ya kitanda na hawajakutawadhisha. Sala ambayo Muislamu akikosa kujua kibla kiko wapi, akawa sehemu ambayo ni porini sana, anaambiwa aswali popote pale ambapo nafsi yake itamwelekeza na sala yake inakubalika. Sala ambayo ameulizwa mwanawachuoni mmoja, nikiwa nimekosa nguo kabisa, nimeibiwa nguo zangu, nitaswali vipi? Akasema nenda kakate gomba za ndizi na majani, funika aura zako mbili na uswali. Ikiwa hakuna kabisa, akasema chimba shimo, jidumbukize mpaka tumboni uswali, ficha mwili wako. Walidhalika jaa fi alhadithi sahih, awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawma alqiyamati as-salah. Swali la kwanza ambalo mwanadamu ataulizwa siku ya kiyama ni juu ya sala yake. Fa in saluhat saluha sairu a'mali, ikiwa sala zake zitaonekana zilikuwa ni nzuri na zinakubalika, ndipo walinzi wa Allah watapitia faili lake tena, watafungua tena ukurasa wa pili kuangalia ana nini tena katika mema. Lakini ukurasa wa kwanza ikionekana pako pabovu kabisa, hana sala, huku mengineo Allah hatoangalia. Tariku sala hata akijenga msikiti milioni 1 haitomsaidia siku ya kiyama ikiwa hasali. Sala ndugu yangu inamjenga Muislamu katika tabia njema. Sala ni usafi uliokuwa wenye kutosha kabisa. Anaisali sala tano huwezi kumkuta akiwa mchafu. Usafi wa kihisia na maanawia. Sala ni ulinzi tosha kwa kijana wa Kiislamu kumzuia asidumbukie kwenye maasi. Allah anasemaje katika suratu Al-Ankabut pale aliposema, wa aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar Nasimamisha sala. Hakika sala ikisaliwa vilivyo humkataza msaliji yule na machafu na maovu. Sala, ndugu yangu Muislam, hiya silatun baina al-abdi wa rabbih, ni mawasiliano tosha baina ya mja na Mola wake. Anayetaka kuzungumza na Mola wake aingie katika sala. Ali ibn Abi Talib, sahabiyun jalil, anaposimama kwa ajili ya kusali uso wake ulikuwa wa njano, anatetemeka. Anaambiwa, kwa nini upo katika hali hii? Akasema, limadha, kwa nini nisiwe katika hali hii? Walima la wa ha ana sauqabilu alladhi rafa'a as-samaa bila amad. Kwa nini nisiwe na hofu? Kwa sababu nikishaingia ndani ya sala tayari namkabili yule bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Nitaanza kuzungumza naye live mimi, kwa nini nijiamini kiasi hichi? Sala imekuwa starehe kubwa kwa wenzetu. Urwa mguu wake mmoja ulipooza, madaktari wakataka kumkata, kipindi ambacho hakuna sindano za ganzi. Wakamwambia njia iliyopo ni moja tu, unywe glasi ya kilevi ili akili yako kidogo isitambue kinachoendelea, tukukate mguu wako. Akasema la yumkin, haiwezekani nikamkera aliyeniumba. Wakamwambia sasa ugonjwa unaenea kwenye mwili, utakufa. Akasema mimi najua iko njia, nikishaingia ndani ya sala yangu mimi sina habari na chochote. Asalafu salih, utamkuta mmoja katika wema waliopita nyumba yake inaungua moto na yeye yuko chumbani anasali, watu wanakuja wanazima moto. Anapoulizwa anasema shaghalatni naru jahannama an nari dunya, anasema hata nilikuwa sina habari mimi kama nyumba iliungua moto. Mpaka anamaliza kusali anasema moto wa jahannam ulikuwa unanishughulisha juu ya moto huu ambao umetokea katika nyumba yangu. Sisi zama hizi tulivyo, sala zetu ni wachache mno wenye khushu'i na khudu'i katika sala. Walidhalik, mtu anapoingia ndani ya sala ndo anakumbuka yote aliyoyasahau katika maisha yake. Na Bwana Mtume ametufahamisha yuko shetani maalum anaitwa Khunzub. Yani huyu yuko misikitini, kazi yake ni kuhamisha network yako katika sala. Moja ya watu alikuwa akichukua mkopo wa vyakula katika duka ya jirani yake, alafu anaandika kwenye daftari, anaandika kilo 2 unga, mafuta taa sijui lita 1. Mwisho wa mwezi anamlipa. Ilipofika mwisho wa mwezi anataka kumlipa, mwenye duka amepoteza daftari na yule anayedaiwa hakumbuki tena yeye amechukua nini na nini, kwa sababu alikuwa akichukua sana. Akampa muda atafute, akakosa. Akamwambia lipa chochote utakachotaka wewe kutoa, kwa sababu mimi sina kumbukumbu tena. Akasema haiwezekani, Qur'ani inasema la tadhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu wala msikubali kudhulumiwa. Alipoingia mwenye duka ndani ya sala, shetani kamletea kila kitu ndani ya sala yake. Akitoka anasahau. Akamwambia kijana wake msaidizi, nikiingia kwenye sala nakumbuka deni zote, wewe kaa pembeni na daftari, mimi nikishaingia tu picha kishakuja na kurushia na huko naongea na Mungu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anakumbuka tarehe 2 alikuja, alivaa kanzu nyeupe, alichukua kilo 5 unga ya ngano, anasema unga kilo 5, afu anaendelea.
Ghairil maghdubi alayhim.
Urwa anaingia ndani ya sala, anasema nikishakaa kwenye attahiyat, katika atashahhud, nitatoa mguu wangu nyuma, nishughulikeni na mguu na mimi nitashughulika na Mola wangu. Taban ikawa vile, walqissa maarufa. Anasali, mguu ameuchomoza kwa nyuma, anakatwa mguu, fikiria, bila ya ganzi, na hajasikia chochote.
Ana watoto wawili walikuwa wanashuhudia tukio lile, wakafungiwa juu. Mtoto mmoja kwa shauki ile akaanguka na akafariki. Urwa anatoa salamu ya kulia na kushoto, anaanza kusikia maumivu, anaonyeshwa mguu wake na anaambiwa pole, mtoto wako mmoja amefariki. Akasema alhamdulillah alladhi a'tani rijlain fa akhadha minni wahida, alhamdulillah alladhi a'tani waladain fa akhadha minni wahida. Namshukuru Allah aliyenipa miguu miwili kisha leo kaninyang'anya mguu mmoja. Namshukuru Allah aliyenipa watoto wawili kisha leo kaninyang'anya mtoto mmoja. Ndugu yangu Muislamu, tukirudi katika Qur'ani tukufu, siri ya kuondoka kwa dhiki ya maisha ni kusimamisha sala tano. Allah anasema katika sura iliyo maarufu, katika suratu Dhariyat, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwamba anasema sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu, sihitaji kutoka kwao wanilishe na waninyweshe, bali Allah ndio mwenye riziki na mwenye nguvu zote. Daima aya zote zinazohimiza kuswali, inayofuata ya pili au ya tatu itazungumzia riziki, kama Allah alivyosema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Endelea kuamrisha familia yako kusimamisha sala tano, na wewe Muhammad endelea na sala yako hiyo. Sisi hatuhitaji riziki kutoka kwako. Ukitaka Allah akufanyie mepesi, uwepesi riziki zako, tekeleza amri yake ya sala tano. Walidhalika jaa fi alhadith alqudusi aljalil, abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu fa in sallamta li ma uridu kafaituka fima turidu wa in lam tusallim li ma uridu at'abtuka fima turidu wala yakunu illa ma urid. Ewe mja wangu, bila shaka wewe unataka mengi kutoka kwangu, na mimi yapo ninayo yataka kutoka kwako. Ikiwa utanitekelezea ya kwangu, mimi ninakutosha kabisa katika ya kwako. Ikiwa utanisumbua, utapinga ya kwangu kutekeleza, nitakupa tabu juu ya yale unayoyataka, na kumbuka ya kuwa hayawi isipokuwa yale ninayoyataka. Ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameihesabu sala ndiyo kipimo cha Muislamu katika hadithi aliposema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahadi iliyopo baina yetu na baina yao ni salatu, yeyote mwenye kuiacha hakika amekufuru. Na katika hadithi nyingine anasema baina ar-rajul wal-kufr wash-shirk nini? As-salah, faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina ya kafiri na mushrik na muslim ni sala, na mwenye kuiacha amekufuru. Walidhalika asiyesali natangaza waziwazi kwa dalili ya kitabu na sunna ametoka katika Uislamu. Qur'ani inasema, rejea katika suratu Tauba, Allah anasema fa in amanu bimithli ma amanu, anasema fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum. Fa in tabu, kama watatubia juu ya makosa yao, wa aqamu as-salata, na wakasimamisha sala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, hapo ndipo watakuwa ndugu zenu katika dini. Innamal mu'minuna ikhwa, almuslim akhu almuslim. Al-ukhuwa fil islami itakuja pindi watakapokubali kusimamisha sala tano. Katika aya nyingine anasema fa intabu aqamu salata wa atau zakata fakhallu sabilahum, wakisimamisha sala waacheni. Na ndio maana Mtume akatangaza Nimetumwa kugombana na watu milele, ugomvi usiokwisha, isipokuwa watakaokubali kutekeleza haya matatu: kukubali shahada, kukubaliana na Uislamu, na kusimamisha sala tano na kutoa zaka. Fa in fa'alu dhalika asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam. Kumbuka hadithi ya bedui mmoja aliyemvunjia adabu Mtume Muhammad mbele ya umma, wakati Mtume anagawa alghanaim, akamwambia i'dil ya Muhammad, na kuona unavyogawa hauko sawa sawa, fanya uadilifu wewe Muhammad. Ni Muislamu, si kafir, lakini ni bedui, hana ustaarabu, yeye anaishi na wanyama huko maporini. Fanya uadilifu wewe Muhammad. Neno ambalo yamtosha mtu kumtoa katika Uislamu kwa kumtuhumu na kumtukana Mtume Muhammad. Khalid ibn al-Walid akasimama na upanga anataka kwenda kumchinja. Mtume akasema muache, innahu yusalli au allahu yusalli, muache kwa sababu anasali sala tano. Kwa sababu ya sala amemsameh Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-aimma al-arba'a wanakubaliana kwamba mtu asiyesali aadhibiwe, afungiwe ndani, apewe muda atubie. Ikiwa atakataa basi auawe, mpaka asiswaliwe, mpaka asizikwe katika makaburi ya Waislamu. Ulama wameikhtilafiana ikhtilafu kubwa sana juu ya tariku salah, tahawunan wa ghairu tahawunin. Mgogoro wote huu wanaleta watu ambao hawaswali sala tano kwa sababu tu ya wao kuacha sala tano. Ndugu yangu Muislamu, Nabiyullah Ismail alayhi salam, Allah amemsifu pale aliposema wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati. Mkumbuke Ismail alayhi salam alikuwa mkweli wa ahadi na alikuwa nabii na mtume, alikuwa daima haachi kuamrisha familia yake kusali. Tariku salah, mmoja katika ulama anasema hata mnyama ni bora kuliko tariku salah, hata nguruwe ni bora kuliko tariku salah. Alipoulizwa akasema naam, Allah anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Hakuna kitu ambacho isipokuwa vyote vinamtukuza Allah. Wanyama wasiokuwa na akili wanamtambua Allah na kumuomba na kumwabudu na kumtukuza kwa namna wanavyojua wao. Tariku salah sayuhsharu yawm alqiyama ma'a Qarun wa Fir'aun wa Haman wa Ubay ibn Khalaf. Atafufuliwa siku ya Kiyama katika kundi la kina Qarun na Fir'aun na Haman, watu waliokuwa wabaya kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anamuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia pale alipokuwa akimzungumzia Abu Jahal, anasema araita alladhi yanha 'abdan idha salla araita in kana 'ala alhuda au amara bittaqwa. Mwisho wa sura anasema kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Na hakuna njia inayomfanya Muislam awe karibu na Mola wake isipokuwa akiwa ndani ya sala. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid, mja anakuwa sana karibu na Mola wake pindi atakapokuwa amesujudu. Kithirisheni maombi yenu, anasema Bwana Mtume, pindi mtakapokuwa katika sujud. Allah anamwambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako ewe Muhammad mpaka umauti utakapokufikia. Ndugu Muislamu, mmoja katika sababu kuu zitakazowapeleka watu motoni ni kuacha sala tano. Angalia Allah anasemaje siku ya Kiyama, anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa Wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Allah anasemaje? Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Watakapoingizwa motoni wataulizwa, ma salakakum fi saqar, fulani na fulani, vipi leo mko motoni wakati wewe Muislam katika umma wa Muhammad? Watu wa peponi watawaenjoy watu wa motoni. Allah atatoa ofa maalum, watawasemesha, hijab itaondolewa, watawaambia mmepata yale mlioahidiwa, sisi tumepata mengi bwana. Hapa duniani watu wa sala wanafanya istihza. Katika suratul Mutaffifin anasema Allah, wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladhallun wama ursilu alayhim hafidhin. Mwisho wa sura Allah anasemaje? Falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun ala al-araiki yattakiun. Tena Allah anasema watawacheka wakiwa wameegemea kwenye vitanda vyao vya kimataifa. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Sasa watawauliza kwa nini leo mmeingia kwenye moto? Wallahi watakuwa wa kweli kabisa, watasema lam nakum minal musallin, hatukuwa miongoni mwa wenye kusali sisi. Walam nakun nut'imu almiskin, hatukuwa wenye kulisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, sisi tulikuwa kwenye upuuzi pamoja na wenye kufanya upuuzi. Atakubali kwamba nimefanya mengi duniani, nimerusha sana roho yangu, nimejirusha vya kutosha. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tulikuwa tukikadhibisha siku hii ya malipo, hatta atana alyaqin, lakini ukweli tumeujua pindi umauti ulipotufikia. Allah anasemaje? Fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in fama lahum 'an at-tadhkirati mu'ridin. Watakumbuka mengi, lakini hakuna atakayewafaa katika siku hiyo. Asiyesali hapa duniani, Allah siku ya Kiyama aliposema yauma yukshafu an saqin wayud'auna ila sujudi fala yastati'un, wataamrishwa sasa leo sujudu, basi duniani umekataa kunisujudia mimi. Viungo vitakataa kupinda, atashindwa kusujudu, mwili umekakamaa, watashindwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah waqad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Watahangaika bwana, macho yao yatahangaika, watapata kila aina ya udhalilifu na matatizo, na watashindwa kusujudu kwa sababu walipokuwa wako wamekamilika, walikuwa wamesalimika, hawana matatizo katika afya zao, walikuwa wanakataa kuswali. Fa ndugu yangu, masala sio masala madogo hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia, anasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Ni amri kutoka kwa Allah, hifadhini jamani sala zenu na sala ya katikati. Ma hiya salatu alwusta? Sala ya katikati ni ipi? Naam, alqaulu rajih ni salatu al-asr. Adilla ziko nyingi zinazoonyesha pindi alipokuwa wamemshughulisha makafiri, akasema la'natullahi alaihim shaghaluna an salati alwusta. Pindi siku moja aliposali al-asri wakati wa magharibi, akasema Allah awalani hawa, kupigana nao imetupelekea mpaka wametushughulisha na salatu al-asri. Ndugu yangu Muislamu, sala Inafuta madhambi ya mtu. Katika hadithi ya raaitum law anna baba ahadikum nahran yaghtasilu fihi fi kulli yawmin 5 marra. Hadithi ni sahihi kabisa. Mtume anasema, mnasemaje ikiwa mmoja wenu mlangoni kwake akifungua mlango tu akishatoka anakutana na mto unapita kwenye mlango wake, alafu yeye kwa siku anaoga kwenye mto ule mara 5 kwa siku. Hivi nani atakuwa msafi kuliko anayekoga mara 5 kwa siku? Ayabqa min daranihi shay? Kuna uchafu utakaobaki katika mwili wake? Akasema la. Akasema huo ndio mfano wa sala 5. Ukitaka uzuri ndugu yangu, acha kujichubua. Ukitaka uzuri ndugu yangu, sali sala 5. Sala ni nuru. Sala ndio iliyompandisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam daraja. Allah anamwambia nini katika suratul Isra? Katika aya iliyokuwa maarufu kabisa, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ameambiwa usiku unapofika simama uswali tahajjud, huenda Mola wako akakunyanyua daraja siku hadi siku kupitia katika sala zako. Ambaye anasali na anaacha, Allah anasema fawailul lilmusallin, ole wao wale ambao wanasali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao akisali salatu dhuhur anaacha al-asr, hawezi kukamilisha siku nzima sala 5, japokuwa amesali moja mbili. Kile kitendo cha kutoswali sala kwa wakati wake, kile kitendo cha kuchelewesha sala peke yake ni adhabu kwa yule ambaye anafanya vile, japo ameswali. Baadhi ya ulama wanasema wailun wadin fi jahannam, ni jangwa ambalo liko jahannam, janga linalowaka moto, mule ataingizwa wale ambao walikuwa wakichelewesha sala zao. Alikuwa akiswali lakini alikuwa akichelewesha sala yake. Na ndio maana Allah akasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Muislamu anatakiwa kusali sala kwa muda maalum. Allah anasema wasta'inu bis-sabri was-salah, unapopata matatizo jisaidie kwa kufanya subira na kwa kusali. Sala yurauna an-nasa, wanaposimama katika sala wanasimama wakiwa wavivu, wanajionyesha kwa watu tu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Imekuja katika hadithi, man salla lillahi 40 yawman fi jamaa yudriku takbirata al-ula kutiba lahu bara'atani, bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaqi. Hadithun fi sahihi Jami' at-Tirmidhi, ni hadithi ambayo ameisahihisha Al-Albani katika Sahihul Jami', hadithi nambari 6365. Atakayesali siku 40 salatul jamaa, takbira ya kwanza haimpiti, Allah atamwepusha na mambo mawili, atamwepusha na gonjwa la unafiq na atamwepusha na moto. Asalafu salih walikuwa wakisali sala katika wakati wao. Kijana mwenzako sikiliza vizuri, Said ibn al-Musayyib katika wema waliopita, wakati anakufa ndugu yake anamwambia, nakupa pole sana, unakwenda kukutana na Allah, utazungumza naye live, hakuna kutafsiri baina yenu, mtaelewana moja kwa moja na kuhurumia sana. Kama umejiandaa utafuzu leo. Anamwambia, hebu niambie kabla hujafariki, unajiamini na nini? Amali gani ambayo unajiaminia sana? Akasema, wallahi Allah akiniuliza nini umefanya duniani, nitamwambia ya Rab, ma fatatni takbiratul ihrami 60 sana, miaka 60 mimi takbiratul ihram haijawahi kunipita, nasali salatul jamaa. Salatul jamaa ndiyo iliyomfanya Umar bin Khattab akauawa akiwa ndani yake.
Hii ni masala ambayo ni mazito sana, wala sio mepesi kiasi hicho ambavyo sisi tunavyochukulia. Wallahi, soma utakavyosoma, miliki pesa utakazomiliki, uitwe mheshimiwa, mdharauliwa, uitwe nani na nani, kama husali wewe huna kheri hata kidogo, na huna thamani hata kidogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanaona muda wangu naambiwa bado kidogo. Ndugu zangu Waislamu, huna kheri ikiwa hauko tayari kusimamisha sala tano. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifuatwa na mtu mmoja, anasema, ya Rasulullah, unasemaje ikiwa nitasali sala tano tu na nikafunga mwezi wangu wa Ramadhani, na kama ninaweza nimetoa zaka, na kama ninaweza nimeenda haji, kisha sikuzidisha chochote katika hayo, unasemaje mimi nitapata janna ya Allah? Mtume anasema kama utatekeleza hayo, hakika wewe utapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tariku sala anatakiwa atengwe, tariku sala hatakiwi kuozeshwa, tariku sala hatakiwi kuolewa mpaka atubu kwa Allah na aachane na matatizo yake ya kutosimamisha sala tano. Leo hii zama hizi, zama za kuangalia pesa, mtu anakuja anaposa, haulizwi juu ya sala zake tano. Mtume ameweka sharti tano za kupokelewa kwa mtu anapogonga hodi katika nyumba ya mtu. Mnazijua? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu ambaye mmeridhika na dini yake na tabia zake muozesheni. Dini na tabia. Dini inaingia mule, sala inaingia, kila kitu, sharia zote za Kiislamu. Ama leo mtu anaulizwa anakaa peke yake au atakaa kwenye fleti yake, anakaa na wazazi wake, amesoma mpaka wapi, ana gari. Mtoto wetu hajazoea kupanda matatu. Ni mtihani mkubwa sana kama tutawatenga watu ambao wanaacha sala katika sekta zote, tukawanyima raha, kuna uwezekano mkubwa kabisa yakawasaidia na wakabadilika. Ndugu yangu Muislamu, Allah Allah bisala, acha kila kitu, shughuli zako, mambo yako yasikupelekee ukaacha kusali. Nimepata kumsikia moja katika ulama umma, maduati wakubwa kabisa katika nchi za Kiarabu, anasema alikuwa Mpakistani mmoja, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya bwana mmoja bilionea katika nchi ya Marekani. Hana saada, furaha ya nafsi hana. Mara nyingi anakamatwa, anataka kujinyonga, anataka kujimaliza na pesa alizokuwa nazo. Ana kasino ndani ya villa yake, ana kila kitu ndani ya nyumba yake. Mpakistani anasali sala tano, mshahara anayompa ni mdogo. Akimuona anamuona na furaha, kila akimtazama na furaha, kila dakika anasimamisha muda wake, anamwambia kabisa, boss, sharti langu la kufanya kazi kwako, adhuhuri kwetu ni time fulani, alasri kwetu time fulani, naomba nisali. Wenzetu hasa wazungu, baadhi yao si kama Waafrika. Waafrika wana kasumba sana. Hii dini yenyewe ya Mungu Baba na mjukuu na babu na nani ni ya kwao, wao wameileta, lakini hana kasumba. Mzungu akisoma kitu kidogo, pointi ndogo ya Kiislamu anasilimu, nyinyi mashahidi. Lakini hao waliopokea babangu wewe, utafikiri ndio wamezaliwa na Yesu mwenyewe. Anamwambia hapana, mimi naheshimu uhuru wa mtu, sali bwana. Na wewe unatakiwa kusema hivyo.
Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Kuna mtu anakuambia mimi siwezi kuswali kazini. Jenga maisha yako babangu. Hata ukilipwa dola 20,000 kwa mwezi utaziacha. Kuna maisha ya milele umejiharibia kwa kuacha sala zako tano. Mimi sisemi ya kuwa kama yule bwana ambaye ameifanya Uislamu kuwa mgumu, lazima usali dhuha, lazima usali qabliya, baadia, uamke qiyamul layli, lazima kila kitu lazima. Japokuwa wama taqarraba ilayya abdi bin nawafil hatta uhibbah. Ukitaka Allah kupende, zidisha pia sala za sunna ambazo ziko rakaa 12. Nani anajua sala za sunna rakaa 12 zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akasema mwenye kusali rakaa 12 baadia na qablia, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah humjengea nyumba peponi. Nani anazijua? Mimi nitampa zawadi hapa atakayesema rakaa 12. Wazijua Sheikh? Hauli. Ya kwanza kabisa rakaa mbili za kwanza, rak'atain qabla al-fajr. Qabla al-asr. Kaanza vizuri lakini kachemka.
ركعتين قبل الفجر، وأربع ركعات قبل الظهر، وأربع ركعات بعد الظهر، وأربع ركعات قبل العصر، وركعتين قبل المغرب، وركعتين بعد المغرب.
Ushavusha sana wewe. Shafika saa 15 au 16. Adhuhuri peke yake umeipa rakaa 8, umesema 4 kabla na 4 baada. 8 hizo, na kabla alfajiri 2 tayari shafika 10. Ukaja ukanipa na 4 za alasiri, 10 na ngapi? Ukanipa na 2 za magharibi na 2 za isha, 20 20 zimefika hizo. Inshallah pindi mtakapouliza maswali juu ya maudhui yangu, ambaye yuko fiti katika hili aje aniambie. Vinginevyo tutakuwa kama Mtume alivyotuambia katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi, inna Allaha yubghidu kulla ja'bariyin jawab sakhabin bil aswaq jifa bil layl himarun bin nahar alimun bi amri dunya jahilun bi amri al-akhirah. Allah anamchukia kila mwenye kubwabwaja maneno maneno machafu yasiyokuwa na maana. Allah anamchukia kila mwenye kupiga kelele masokoni, kelele tupu sokoni. Allah anamchukia yule anayefanya kazi mchana kutwa kama punda, akumbuke haki za Mola wake, na usiku akilala analala kama ng'ombe na anakoroma, nyumba ya saba unasikia kelele zake. Akasema mjuzi wa mambo ya dunia bwana si mchezo kwenye mambo ya dunia, lakini ni mjinga nambari moja kwenye mambo ya akhera. Kamwita punda wa mchana na kamwita ng'ombe wa usiku, akamwita mtaalamu katika mambo ya dunia na akamwita ni mjinga katika mambo ya akhera. Fa inasikitisha kijana wa Kiislamu leo ukiulizwa almaalumu min ad-dini bidharura, yale mambo muhimu sana katika dini. Mtu leo unaweza kumuuliza Mtume kaoa wake wangapi, au wake zake wangapi waliokaa eda, au wale wangapi kawazika, anakwambia Allahu a'lam. Hili sio Allahu a'lam. Allahu a'lam ni fatwa zile kubwa kubwa, lazima ujibu.